Babako amenikera leo. Huyu mzee amenikera tena amenichefua kweli kweli yani.
Kama kawaida yenu tena.
Kama kawaida yenu, umeona leo choenda kuniambia kakutafutia mchumba.
Hasa mama, jambo la kunitafutia mchumba mimi ndo kakukera wewe.
Mchumba wenyewe unamjua?
Nani?
Umande.
Umande.
Naam, karibu.
Asante bwana. Bwana, mimi nimekuja tena, nashukuru sana kwa kukuta leo hapa nyumbani upo. Kuja kwangu hapa kuna jambo kubwa nataka tulifanye bwana. Upande wetu tuna dua kubwa tunataka kuifanya pale Nzake.
Zakeba.
Sasa nikaona nije nikueleze tuungane kwenye dua hiyo ya kuiombea nchi yetu bwana. Wallahi.
Sawa. Ni wazo zuri tena ni wazo kubwa sana.
Umande? Mama, mimi nikaolewe na Umande.
Ndio baba yako alivyotaka, sio mimi.
Hey, jinsi gani baba amenichoka. Yaani ndio maana mimi siku zote nakuuliza hivi kweli yule baba yangu mimi nikaolewe na Umande? Sana semaji. Humu ndani hamtoniona wala hamtosikia sauti yangu. Mking'ang'aniza mimi niolewe na Umande naweza pia nikajiua. Sitaki kuolewa na mtu kama yule. Hivi mkiniangalia mimi kuanzia juu mpaka chini naendana naye?
Sasa mimi baba yako ndo alopanga hivyo wewe uolewe na Umande.
Hey.
Sasa namwambia hivi, nimetoka kumwambia hauolewi na Umande. Umenisikia? Wewe mwanangu mimi nimekuzaa mimi, uchungu nimeona mimi. Yeye hajabeba mimba hata siku moja yule. Umenielewa vizuri? Wewe utabaki hapa, utoki, uendi kokote. Nafuu endelee kudanga kuliko kuolewa na mtu kama yule. Yaani hautaolewa na Umande hapa, hautaolewa na baridi wala na barafu. Umenielewa vizuri? Wewe niaminie mimi. Nadhani unajua mamako kichaa, yeye uchizi wake haupambani kama wa kwangu. Mimi naona nimezidi. Wewe utabaki kwa mtoto wangu, fanya nafuu dange siku zote kuliko kuolewa na ule mtu. Ha? Inatuhusu nini? Bwana baadaye baba mimi na mambo yangu.
Ah, poa, bye.
Ulipanga tarehe ngapi kufanya hiyo?
Mimi nimekuja hapa kwako. Ngoja kufahamisha wewe. Nikishapata majibu hapa kesho kutwa tunafanya, wala hakuna shida.
Sawa. Mimi mzee nikuthibitishie kwamba nitashiriki kwenye hili. Ni lazima tufanye kwa kujitoa kwa ajili ya Mungu. Sitoliacha jambo hili lipite hivi hivi. Nitakachokuwa nacho nikupatie ili kikaongezee nguvu kwenye maandalizi haya sasa.
Hakuna shida. Yote tunajenga nyumba moja ya Mwenyezi Mungu, hakuna kingine.
Basi sawa, mimi sikuchoshi sana.
Naam.
Nikupatie hicho kiasi.
Inshallah.
Kibanzi, nini umevaa? Eh? Si uko utupu kabisa wewe jamani. He, Mwenyezi Mungu. Hujui unamzalisha babako. Babako ni mtu mkubwa na babako ni imamu wa msikiti. Hivi leo hii kweli nakutana na watu wanaambiwa huyu ndo mwanao na mavazi aliyovaa. Jaribu basi kubadilika. Jaribu kubadilika rafiki yangu. Huo mwenendo ambao unaenda nao sio. Moto hivi hivi unauona.
We koma wewe. Mambo yangu mimi na familia yangu niachie mwenyewe, umesikia? Umbea umbea wako sitaki, peleka huko. Wewe utakuwa unamtaka baba yangu sio bure. Maana kila kukicha kiguu nyumbani kwetu unafuata nini? Kipi ulichokisahau wewe kwetu?
Imam.
Naam.
Asalamu alaykum.
Salamu, hali vipi?
Vipi, mbona asubuhi asubuhi?
Bwana. Nimekaa naona sikuoni ndugu yangu. Na unakumbuka nilikwambia nini? Nilikupa siku ngapi?
Siku tatu.
Leo ya sita, bado siku moja tu itimie wiki, bado hujanipa majibu yangu. Sasa nikaona nije nikuzoe bwana, vipi? Kwa sababu mimi ndio nabembeleza lazi la Allah kwako wewe ndugu yangu.
Unataka majibu?
Naam.
Kweli?
Njoo ndani. Njoo ndani uone majibu yako.
Wewe utakuwa unamtaka baba yake. Sio bure kutwa kuchwa kujivulisha mamiushungi kwenye miji ya watu, unatafuta nini kama sio kumtaka baba watu?
Alafu mimi mbona nishakukataa kitambo? Unanifuatilia nini?
Mimi na wewe tuendani, jiangalie kuanzia juu mpaka chini. Hivi mwanamke wa sasa mjini anaweza kavaa miguu kama hiyo?
Mnapotea. Angalia mavazi mmevaa. Na isitoshe unampotosha huyu mtoto wa imamu wa msikiti. Angalia mavazi aliyovaa. Afu angalia na jinsi ulivyovaa. Jinsi unavyolelewa wewe, usitake na mwenzio alelewe hivyo hivyo, unampotosha mwenzio.
Tumependeza. Kwa hiyo wewe unajiona kabisa uko mbinguni una kiwanja. Uko mbinguni una ufunguo wa mbingu. Au ndio kusema kwamba wewe ni msemaji mkuu wa mbinguni, si eti? Wewe mbingu unaijua?
Mwenyezi Mungu awasamehe, hamjui mlitendalo.
Nisikilize kwa makini na kwa nukta. Ukiona mabinti wanaopendeza hapa mjini, pita kushoto. Sawa eh?
Wewe. Muone sura mbaya kama baba yake. Toka. Ovyo, mwangalie kwanza na miguo yake. Tena ukome kuja nyumbani kwetu kama unamtaka baba yangu niambie. Nyo.
Mwenyezi Mungu awasamehe.
Pita shehe.
Umeona mazingira ndo la mimi hapa. Umeona mazingira ndo la mimi? Umeona jinsi kichumba jinsi kilivyo hiki? Kweli mwanao ninaweza kuishi naye hapa? Mimi mwenyewe tu nikishinda mchana kutwa ikiingia jioni nakuwa na mawazo. Kwa sababu naifikiria sehemu ninapolala. Haistahiki kulala mwanadamu, lakini ndo nitafanyaje? Ndo hali halisi ya maisha yangu. Unataka tena kunipa mzigo mwingine Imamu? Kweli mimi nitauweza?
Nisikilize. Mzigo sio nakupa mimi. Mimi ni mtumwa tu kwa Allah. Ameniagiza Mwenyezi Mungu nikupe wewe mzigo ukusaidie kutokana na maisha haya haya unazala wewe. Mimi kama nakuomba, kwa sababu nishakwambia muda mrefu, ndoa ni ibada mojawapo ya Mwenyezi Mungu kusaidia. Pengine akija yule mtakuwa na akili ya pamoja na mkatengeneza jambo ndani, mambo yakawa mazuri. Kwani hiyo mitungi leo watu walikuwa wanaoana wanalala chini kwenye hili vumbi uliona, hakuna mkeka, hakuna nini. Sasa afadhali wewe kuna hichi kidogo kidogo na mtungi umeweka kwenye maji chini, na wanajaliwa na Mungu, wanapata watoto, wanaishi maisha mazuri. Ardhini hapa hapa. Mungu anakujalia kutokana na imani yako kama ilivyo. Na kuomba umande shekhe wangu, uwe na imani na Allah. Ndoa ninayokupa ndio nakwenda kukuelekezea riziki kwa Allah. Uwe na watoto na wewe utengeneze dunia. Uone mitihani ya dunia inavyokuwa.
Imamu, hiyo ni zamani, si sasa.
Umande. Sheikh Umande.
Mme wangu, pole swala vipi sasa? Nikuomba 30,000 tu nikanunue dumu la pombe. Pombe imeniishia ndani. Halafu leo kipindi natandika kitanda nimeona hela 500,000 kwenye mchago. Naomba 30,000 tu.
Mke wangu, uone kama umekosa adabu na umemkosea Mwenyezi Mungu. Eh? Kuna siku mimi nimekufungua pochi yako nikaja kuchungulia ndani kama kuna fedha, wakati nimehifadhi au umehifadhi wewe mali yako.
Kwasi umeweka mchagoni, kwa natandika kitanda nikaiona 500,000.
Hatukuagizwa. Si ndio kukosa adabu? Mwenyezi Mungu akutufundisha hivyo. Wewe ni mke wangu. Eh? Unatakiwa uwe na kama mke wangu lazima na mimi unijali kama mumeo. Uwezi ukaenda pale kwenye godoro unafungua unatizama ile pesa kama ya kwako. Ndio Mungu alivyotuagiza hivyo. Allah ndo katuagiza namna hiyo mke wangu kweli. Uoni kama unabeba dhima unabeba dhambi kwa Mwenyezi Mungu?
Baba nimenigawa 30,000 tu.
Nisikilize. Siwezi kutoa 30,000, sitoi senti 5. Ile pesa ya msikiti. Pesa nimepewa sadaka mimi kwa ajili ya msikiti. Msikiti vyoo vimejaa kama unavyoona mwenyewe. Na wewe kwa sababu huendi msikitini unafanya mambo ya laana tu hapo. Na ndio maana uoni kule maji yakijaa kule mashehe watakupita wanakanyaga, hawana udhu. Lazima tuhudumie choo na kwenda kwa wasalimalia wema wanaomcha Mungu, wanaomjali Mwenyezi Mungu kuliko wewe unafanya dhambi siku zote hapa. Wanakwenda wewe bwana, wananisaidia fedha. Ile fedha nimepewa kwa kazi ya msikiti. Ile pesa sitoi, nakwambia kabisa, sitoi senti 5. Na ukitaka kunichafua wallahi na hapa kwa Allah, hata ufanyeje? Pesa haitoki. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu na kidole nanyosha hivi. Ile haitoki. Wallahi mimi nakwambia, niko tayari nikukata hata mapanga, nikuue kwa pesa kama ile. Mitume zamani ilipambana kwa sababu ya dini. Waliuana watu kwa sababu ya dini. Walikatakata mapanga kwa sababu ya dini. Wewe leo utakuja 500,000 uchukue uniponze mimi utie dhima. Beba dhambi peke yako. Sitoi senti 5. Nasema kama wewe Muislamu au ya Allah ya Allah, kama ni Muislamu kweli wewe, sitoi ile pesa. Pesa ni ya dini ya kuhudumia msikiti, si pesa ya vingine.
Kwa hiyo mme wangu unajali sana mavi ya msikiti kuliko familia yako, si ndio?
Sitoi pesa ya msikiti kwa mambo ya haramu. Wallahu ya halau, nasema Sitoi kamwe. Nitasali, nitapindukia, nitaanguka. Nenda motoni peke yako. Unipeleke motoni mimi. Swine.
Motoni tunaenda wote kwa sababu vitu wenyewe unavyotumia vya msikitini vinatoka hapa hapa motoni. Ah.
Sister, samahani nakuomba mara moja. Safari yapi tena dada yangu?
Hapo mishemishe tu.
Au sio? Sawa, dada yangu, mimi bado sijakata tamaa katika safari yangu hii ya mziki. Na najaribu kupambana siku hadi siku. Na hapa nipo nilikuwa natunga tunga baadhi ya sini ama verse. Si unanielewa vizuri? Dada, kikweli katika upande huu wa sanaa yetu kuna changamoto kubwa sana hasa sisi kwa wanaume. Ukiangalia sisi ambao tumetoka katika familia za kawaida, kipato chetu kigumu, hasa ukiwa mwanaume ni vigumu sana kuliona tundu na kupenya. Ila kwa mwanamke kidogo inakuwa afueni, kwa sababu mwanamke ni mwanamke tu, wanaume wengi wazungushagi. Si unanielewa vizuri? Sasa mimi ninachokuomba dada yangu, yani kwa maono yako, kwa namna moja ama nyingine, kama wewe unahisi namna ipi ambayo mimi unaweza kunisaidia, mimi nitashukuru sana, ili mradi tuweze kutimiza malengo.
Sio kesi. Mimi nina boyfriend wangu mmoja ni mwandishi wa habari. Na mimi nitakusaidia kuandaa promo na mambo mengine. Umesha rekodi?
Awe, naanzaje kuingia studio na kwenda kurekodi? Sina hata mbuni. Eh? Bado, ila nyimbo tu na ngoma nyingi sana kali.
Da. Ila sio mbaya. Nina bwanangu mwingine ni producer.
Nani huyo?
Si producer Ngayoma?
Nimjua mimi Ngayoma huyo?
Bwanangu mimi yani hapa hapindui.
Ah.
Hasemi chochote kile.
Sasa kwa nini bado nipo hivi sijatoboa jamani? Dada,
Asa ngoja nimpigie alafu msikie.
sipate picha pale ndo unaingia studio nini? Nimeshika kipaza ile kutia vocal nini? Ah. Mwambie naimba sana. Mwambie hivyo.
Yes baby. Okay sawa, nilikuwa nakwambiaje? Mimi nina shida na mdogo wangu anaimba sana. Wanasubiri wote hao. Mimi nahitaji umsaidie.
Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie mimi mja wako.
Hao wote wanasubiri. We.
Mimi ni kiongozi, kazi yangu kubwa kuelimisha jamii kwenye msikiti. Lakini mimi sio mtume ya Allah, naomba unisaidie hii kazi ya kuelimisha wanangu. Hawanisikii, hawanielewi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwatoe kwenye hizi laana wanazozitaka wao Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kaka bye.